Kwa hiyo neno la leo nataka nikufundishe ili tuifanyie kazi leo. Unajua ugumu wangu kwa kutokunielewa, mimi utumishi wangu naenda ndani ya neno la Mungu. Sifanye kitu nje ya neno. Hapana. Natembea ndani ya neno. So, unaweza usinielewe, lakini siku utakuwa mtu wa neno na wewe utanielewa. Sasa kuna neno nataka fundisha. Sijui ni ya nani hii neno. Alafu mimi nataka itumike leo leo. Tutakuacha wewe. Neno la leo linahitaji imani. Neno la leo linahitaji nini? Mwanzo 49:3. Mwanzo 49:3. Mwanzo 49 mstari wa 3. Na tunasoma pia Kumbukumbu la Torati 33:6. Kumbukumbu la Torati 33:6. Mwanzo 49:3 na Deuteronome 33:6. Narudilia kwa usikilivu mwema. Mwanzo 49 mstari wake wa 3 na Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 6. Tusimame tusome kwa imani kali. Tunasoma katika jina la Yesu. Naomba ufuate kwa makini. Hii leo nakulomba usikilize. Kama kuna mtu wa fuyo karibu yako mwambie jiheshimie. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Hauko hapa. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi. Mwanzo 49:3. Reubeni umzaliwa wangu wa kwanza. Ruben, tu es mon fils. Nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Uko nasikia Ruben? Ine yake anaendelea kusema umeruka mpaka maji, basi umeruka mpaka kama maji, ulivuka limite. Na juu ulivukaka limite, basi usiwe na ukuu. Unasikia kile kitu? Yeye ndio fils aîné. Hivi baba akikufa, nani anarithi? Nani mwanakamata nafasi ya baba? Na unjo fils aîné wa Yakobo anaitwa Rubeni. Sema Rubeni. Sema vizuri Rubeni. Na wanamwambia Rubeni, umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Tu as des capacités et c'est toi le fils. Mais parce que tu as dépassé les bornes, umeruka mpaka kama maji, ulivuka mipaka Rubeni. Basi kwa sababu ulivukaka mipaka, usiwe mkubwa, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Mungu atusaidie. Tukamate andiko ya pili, ni Kumbukumbu la Torati 33:6. Au nianzie mwanzo kabisa. Hii ndiyo baraka ya Musa huyo mtu wa Mungu. Sema baraka ya Musa mtu wa Mungu. Badilisha, sema baraka ya Byenda mtu wa Mungu. Bwana wewe, useme jina langu mzuri unakuwa wapi? Sema baraka ya Albert Byenda mtu wa Mungu. Katika jina la Yesu itaonekana kwa maisha yangu. Sema vile.
Hii ndiyo baraka ya Musa huyo mtu wa Mungu aliyowabariki wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Akasemwa, Bwana alitoka Sinai, akawaondokea kutoka Seiri, aliangaza katika mlima wa Chaparani, akaja Meribati Kadeshi, upande wa mkono wake wa kuume. Palikuwa na sheria ya moto moto kwao. Hakika wapendao hawapenda ayo makabila ya watu. Watakatifu wake wote wamo mikononi mwako, nao waliketi miguuni pako, watapokea kila mmoja katika maneno yako. Musa alitanguliza torati na urithi kwa mkutano wa Yakobo, akawa mfalme katika Yeshuruni. Walipokutanika wakuu wa watu, makabila yote ya Israeli. Sisi kwa kuna tuconcerne. Rubeni na aishi, asife. Rubeni afanye nini? Na mwanasema ile neno ni nani? Mwanasema ile neno ni nani? Shangilia neno la Bwana. Mbele uikalo tambia watu saba. Nami nipate watu saba Bwana. Waambie hivi, kinywa cha mtumishi ni zaidi ya kinywa cha mzazi. Kinywa cha mtumishi ni zaidi ya kinywa cha mzazi. Kinywa cha mtu wa Mungu ni zaidi ya kinywa cha mzazi. Niko na nani? Ambia tena mko karibu, kinywa cha mtu wa Mungu ni zaidi ya kinywa cha mzazi. Haone kama uleko kipe, siwaambie mwingine. Shanje kwanza, geukia mwingine mwambie kinywa cha mtu wa Mungu ni zaidi ya kinywa cha mzazi. Hebu jiambie mwenyewe, kinywa cha mtu wa Mungu kwa maisha yangu ni zaidi ya kinywa cha mzazi. Sasa naomba unisikilize. Nisikilize. Hii neno nataka itumike leo kwa maisha yako. Alafu twende taratibu. Kwanza Isaya anasema hivi, 55:11. Isaya anasema halije bure neno la Bwana. Mimi narudilia. Isaya anasema halije bure neno la Bwana. Manake neno ambayo imeshuka hapa leo inakuya na sababu. Kama sio kwako ni kwa yule aliye karibu yako. Lakini linakuya kumtafuta mtu mmoja leo. Sasa wakati neno inatolewa, inaomba hata watumishi wenzangu ambao nilikuwa hapa mnisikilize, naweza kuwasaidia. Siku zote neno la Mungu likitolewa, ujue linakuya na misingi gani, linakuja kufanya nini. Kuna neno inakuja kuandaa mtu tu, kuna neno lingine linakuja kukemea mtu. Sasa lazima kujua Mungu amekupa neno gani. Kuna neno linakuja kuponya mtu, lakini pia kuna nyingine halitaponya, lakini linakuja tu kuinua imani. Na kuna neno linakuja kufungua mtu, na kuna neno linakuja kubadilisha mtu, na kuna lingine linakuja kubariki mtu. Sasa neno langu la sikia leo linahitaji tu imani ili kila kitu kibadilike kwenye maisha yako a partir ya leo. Hauamini ninachokwambia. Mimi nataka tarehe ya leo ibakie kumbukumbu kwa maisha yako. Hata katika ulimwengu wa roho wasaini kabisa, basinye kama hii date ya leo Njo tumeanza chapitre ya mpya kwa maisha ya mtu fulani. Naamini kuna watu wana imani na wanataka kupokea. Kinywa cha mtu wa Mungu ni zaidi ya kinywa cha mzazi. Ngoja nianze na mzazi. Mzazi ni mtu aliyekuzaa kukuweka kwenye hii dunia. Na wakati mzazi anamzala mtu, wataalam na kila mtu anajua kama kuna maumivu fulani mzazi anasikia ili akulete duniani. Kila mtu hapa siku mzazi wake alimzaa, kuna maumivu ule mzazi alisikia. Na kuishi na mzazi vizuri ni kuacha kuendelea kumpa maumivu tena, maana alisikiaka ingine siku alikuzaa. Utakuwa na laana sana kama kuzaliwa kwako tu kulileta maumivu kwa mzazi, kisha pia na kuishi kwako kunaendelea kuleta maumivu kwa mzazi. Pale ndio mzazi anasema bora usinge lizaliwa. Kuna power fulani Mungu anaweka mkinywa kia mzazi. Anayenipata aseme amina. Kuna nguvu fulani Mungu anaweka kwenye kinywa cha mzazi ambayo wewe mtoto ukishindwa kutembea vizuri na mzazi wako, unaweza kutana na ile power na ikalaani maisha. Hata uzaliwe na mchawi, hata uzaliwe na kahaba, hata uzaliwe na dezerere wa kwanza kwa hii dunia, ni mzazi. Na usipojua kuishi naye vizuri, unaweza tosha matokeo mabaya kwa kinywa kyake. Kwa sababu gani? Mtu kuitika kuzala, tafsiri nyingine ni kuitika kuonja kifo. Anayenipata aseme amin. Ndio maana wakati mwingine wa baba tuwaheshimu wa mama. Mtu kukubali kubeba mimba yako, tafsiri nyingine anasema nakubali kuonja mauti. Ndio maana kama uko kaka hapa ambao uliwahi mzalisha dada fulani, ukamweka mimba, mwisho kaacha ule mtoto, ukaenda zako ukakuwa haujali, kila anapomwaga machozi kwako zinatiririka laana za kutosha kwa maisha. Kwa sababu kuitika kuzaa ni kuitika kuonja nini? Mauti. Kubeba mimba ni kuwa nusu kufa. Mungu atusaidie. Ni kuitika kufa. Kipindi kizito kwenye maisha ya binadamu ni pale kwenye mwanadamu atatoka ndani ya mwenzake mwanadamu. Iko ngumu sana. Na hapa ndio nikaanza elewa kwa nini mzazi akikulaani laana yake na kukamata. Kwa sababu aliitika kuona mlango ya kaburi juu yako, alafu uishi tu kama mtu asiyejielewa mbele yake. Akitosha neno, Mungu anaisindikiza. Kubeba mimba ni kuitika kubeba lengo ya Mungu, na kutosha mimba ni kutosha lengo ya Mungu. Nakwambia neno la leo nataka likusaidie leo leo. Kama kuna mimba umewahi toa, ulijue kama kuna lengo ya Mungu ulitoa. Na mara nyingi sana inasemeka kama wale watoto wale Ambao unagombanisha mimba yao itoke, wakibahatika kuishi kwenye hii dunia wanakuwa watu tofauti sana na wengine, na wanafanya vitu vya ajabu sana, na wanakuja kutokea wanakuwa watu wakubwa sana, mpaka tu unaanza jiuliza, kama ningelitoa hii mimba sasa nilikuwa namkosea Mungu. Imagine kama mama yangu angelipenda mimba yangu itoke, alikuwa atasema nini kwenye macho ya Mungu siku moja? Kama mama yangu mzazi angelisema mimba hii itoke, angeliripoti kitu gani? Mtu akizaliwa, kama kuna lengo ya Mungu juu ya kichwa chake, anazaliwa anakuja na faida ya maelfu nyuma yake. Wewe haujui nimezaliwa wapi, ile siku hata haukukua, lakini katika kalenda ya Mungu alijua kama kuna funguo ya baraka zako na kuja nayo duniani. Ndio maana maisha, usichukiake mtoto wa mwingine. Anaweza kuwa anabeba baraka zako ule mtoto bila wewe kujua. Ndio maana Babembe banasema abura muguma charalia muguma, aseme anazala umoya lakini hamkulake umoya. Mama yangu aliyenizaa ni umoja, lakini wanaofaidika Byenda leo. Ambia jirani, kutoa mimba ni kutoa lengo ya Mungu. Hebu sema ongea nipone. Alafu naingia kwa madaktari sasa. Zile imani za kufunga uzazi sikubaliane nazo. Nazikataa mimi kama Byenda, na mimi nataka dunia nzima ijue Byenda amekataa kufunga uzazi. Byenda amekataa kutia depo. Byenda anakataa. Wanibebe kokote pale wanakotaka. Taambia mimi kama mtumishi wa Mungu nafanya nini? Sikiliza wanachokiongea. Wanakuambia usizale sana kwa hizi sababu. Ukianza uliza sababu zipi zile zinafanya nyie mtuambie tufunge uzazi, tupige shindano, tutie depo, tusizale sana. Wanakwambia kwanza inaweka mwili wako sawa, inakusaidia utazeeka haraka. Nani hata kuja kuzeeka kwenye hii dunia? Mwili kuwekwa sawa ni ukingo wa Mungu. Unaweza usiharibishe mwili kwa kuzala, lakini inaharibika kwa ajali. Unafanya ajali, mguu inaenda. Sasa mbona ulitia depo, lakini mwili inafanya nini? Inaharibika tu. Kitu cha pili, wanasema hivi, ukizaa watoto wadogo unawapatia nafasi ya kuishi vizuri kwenye hii dunia. Ina maana kama ukizaa watoto wengi, hata namna ya kurizi, wasome vizuri, wakule vizuri, utakuwa unashindwa kwa sababu wako. Na mie ninarudia na hoja lingine, sababu hoja kwa hoja, neno kuneno, swali kuswali, jibu kujibu. Mimi nataka niulize wale wataalamu, kama kweli kuzala sana ndiyo chanzo cha umaskini, ina maana wale ambao wangelikuwa matajiri wa kwanza ni matasa, sababu ye hana hata mtoto huyu. Sasa mbona kuna matasa wengi sana, watoto hawana na chakula hawana na maisha? Mi imani yangu inaniambia Mungu akimleta mtoto na analeta sahani yake. Mungu akiruhusu mtu aje duniani, maana yake kuna lengo. Nisikilize, Mungu hayaletaka mtu 0% na hayaleta mtu 100%. Hata akizaliwa duru anaweza kimbiza hata bamwizi kulupanga. Tena ambia jirani, kutoa mimba ni kutoa lengo ya Mungu.
Barikiwe. Mzazi thamani yake inajulikana sana pale anapotoweka duniani. Benye wanayua para ni nani? Ni wale be habana tena bapara. Ndio maana tunapoimba baba wa yatima ni nani? Baba wewe. Kuna wengine wakifika tu pale kwa ile neno, anakwambia ile njoo tu neno inanigusaka mwile nyimbo yote. Na kama Mungu anakujaliwa kuwaona wazazi uko nao mpaka leo, waheshimu. Na kile ulichojaliwa kupata wapatie. Kuna vitu tunakuwa hatuelewi. Inakuwaje baba na mama watu wawili waliwazaa nyinyi watu 14, wakawalisha, mkasoma, wakapambana. Alafu nyewe watu 14 mnashindwa chunga watu wawili, baba na mama. Si Mungu atusamee sana. Isa mnenda mnatupiana mamako, mama wende kwa grand frere, maana dada naye hawezi kusaidia, mimi nachoka. Usije ukasema kauli zile kwa mzazi. Hivi unajua kama nyota yako ni nyota toka kwa mzazi wako? Kila upepo unaotembea nao ni wingu ya mtu aliyekuzaa. Unavutia kaneema toka kwake. Kwa sababu wanasema hata akili tunazozibeba ni zile tunazonyonya kifuani kwa wazazi. Kama unasikia wanakuambia mama mnyonyeshe mtoto sana, kwa sababu ni wewe ndio unampa akili. Sasa kama unaweza distinguer, unaweza kuwa savant, unaweza kuwa intellectuel, unapata wapi ujasiri ya kuita mamako illettré? Hoi kama ile masomo yake ya kuuzisha makala ndio ilifaa masomo yako ya university. Sio maana tunalainiwa sana kwa sababu tuliishi na wazazi wetu vibaya. Kuna mtu atasema mbona natoa kasione Mungu? Kumbe shida yako haiko kwenye sadaka, shida yako haiko kwenye maombi, shida yako haiko kwenye utakaso, shida yako kuna neno mbaya. Uliishi vibaya na wazazi wako. Uliishi vibaya na wazazi wako. Mtu anayejua hii aanze elewa kama hauwezi sabia vya ushapatia wazazi na kukataza kwa jina la Yesu. Usiwe na sabia, wape tu. Na kufundisha hii neno mpaka kukwambia usiitikeke hata kuingia murenio ya kushambisha baba yako. Unasikia tu kwenye familia kuna kakikao leo papa atatuambia bien. Ile franga litia wapi? Kwa nini unashiriki ile kikao? Munaenda huzunisha ule mzee alafu aachilie maneno mabaya. Kama aliuzisha kiwanja si ni kyake. Sasa likihangaika yako ile misisi ulikuwaka. Mtu akikulia hii kiwanja yake si unamwacha. Na hii maroho ya haya anaweza uzisha lupango. Zile roho zikiwa ndani ya watoto ni dalili kubwa ya umaskini ndani ya wale watoto. Kwa sababu mtoto mwenye akili hategemei urithi wa baba yake, lakini naye anapambana awe kama baba na azidi pale kwenye baba alipo. Ziko makosa wazazi wetu wanazo, lakini endapo utaanza kuwa na macho ya kuona erere ya mzazi, ujue ile ni macho toka shetani. Mungu hawezi ruhusu uone utupu wa mzazi wako. Mungu, shetani tu ndio anaweza fanya kitu kama kile. Ninapoongelea hii, uende na balance kwa wazazi wawili, wazazi wa mwili na mara moja naitupa kwa wazazi wa kiroho. Usijisikie fiere kusema mimi najua maneno ya pastor, nishamubana mara tatu. Usiione kwako fahari. Kuona aibu ya mtumishi si ya kupatia probleme wewe mliona, lakini kuitangaza ndio probleme. Na Mungu hawezi ruhusu wewe uone madhaifu ya mtumishi.
Hawezi ruhusu. Ukiinasa ujue ni mbinu ya shetani. Kwa nini? Anataka ukufe imani kwa ule mtumishi. Usiamini tena nguvu zake, usiamini kipaji chake. Ndio maana anakufanya kugundua madhaifu yake, ili akisimama kuwabariki wengine, wewe uone tu si ule mlevi huyu, si muhuni huyu, si msharachi huyu. Sasa wewe yale haikusaidie kitu, unabakia na picha. Mnakumbuka jana kuhusu picha? Unabakia na picha ya madhaifu, japo wengine wako wanabarikiwa, wengine wako wanafunguliwa, wengine wako wanasaidiwa, wengine wako wanaenda mbali. Kasome Biblia yako mwanzo mpaka mwisho. Hakuna kwenye Mungu alifunula madhaifu. Kuna mtu mmoja tu utupu wake ulionekana, ni ule Noa, na sio Mungu aliifunula, pombe njoo iliifunula. Mungu anachungaka watu yake sana, kwa sababu anajua imani ya wengi itapona kwa kunitegemea mie Mungu, lakini kwa kuwaona hawa watumishi. Hivi mnajua kama Mungu haonekanake? Si ni sisi ndio tunaonekana nafasi ya Mungu. Sasa kama kweli unajua ni watumishi wa Mungu ndio wanaosimama kwa nafasi ya Mungu, inakuwaje tukisimama mbele yako wewe unasimama na picha ya bali niambia ni escrow? Nilishaka mubana kule Ethiopia. Wewe njoo imani yako inakufa na hutaona lolote lile. Mzazi ni mzazi hata kama iko na maere. Sikiliza hii neno. Siku yote ukipata rafiki mwanakwambia ficha mzazi wako upresente mwingine, umuweke miongoni mwa wachawi wa maisha yako. Nimeona wadada wengi vile tu akipata fiancé anafichika kumuonesha kwao, anakuwa anampokelea munyumba ingine ili uheshimike, uonekane wa ajabu. Mungu akusamehe. Weka mkono jambia Mungu tusamee, hatukujua tembea na wazazi. Unauzia mzazi wako nguo mbili, unasema sio dépense ya mama yote bashai niachie. Unaya nguo zake ngapi ulivaa? Mikoyo yako na ile chana livaya zake ngapi? Si Mungu atusamehe. Tena wapumbafu tulivyo, unaacha kufanya kitu kwa wazazi wako, unakifanya kwa sheri wako. Unasababu kama neno ya sheri ni merci, lakini neno ya mzazi ni barikiwa. Na ile neno barikiwa mwanangu ina nguvu sana kuliko asante sheri. Ambia jirani, neno barikiwa mwanangu iko na nguvu sana kuzidia asante sheri. Kuna wakati mwingine mnakuja kutafuta mibaraka madhabahuni, japo mnaiacha mubinywa ya wazazi. Sa chose drôle kuliko hata wazazi wakwambie endelea mbele, bali kuambiaka njo okafa, bali kukundukiaka njo. Alafu bet kechie uendelea kuamini matae yako, unaamini mwanya. Nakwambia kile unachokibeba pale ni matope, wewe hauna baraka zozote zile. Tujue kuishi na wazazi. Mzazi wa mtu, mtu akimkuta havale anamvalishaka. Ukikutana mzazi wako chini, simamisha. Ukikutana mzazi wako haweze, wezesha. Mbarikiwe na Bwana. Baraka haiko magari, unanifuata? Baraka haiko manyumba, baraka haiko kwenda Bulaya, baraka haiko ndoa, baraka haiko kule kote.
Ile ni mafanyikio yenye mpagani naye anaweza pata. Mpagani naye iko na gari, mpagani naye alienda Ulaya. Okono le mulozi malikuwa kule kasoja na alienda Ulaya. Kuna vitu hatutaki kuvisumbukia sana. Tunajua tu tukitafuta ufalme na haki yake yote, mengine yote nayo yanafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa iko hivi, wakati unatafuta baraka, anza elewa na mie kama baraka sio pesa, sio magari, lakini baraka ni neno. Baraka ni nini? Kama ulifanyaka latin philo, utakumbuka baraka inatoka mumo benedicere. Benediction, benediction ni bon diction. Sawa? Sasa ben njo kizuri, diction ni maneno. Manake baraka ni maneno mazuri. Diction signifie neno. Ndio maana kitabu kia maneno kinaitwa dictionnaire. Hapa acha kwa nilipishe Minerval, huyu kanilisomaka. Kitabu kia maneno kinaitwa nini? Sasa baki kwambia benediction, maana wanakwambia bonne parole. Baraka ni neno ya mzuri na laana ni neno ya mubaya. Vile baraka haiko magari, na ndio vile laana haiko kukosa gari, haiko kukosa kiato. Mtu anaweza kuwa hana kiato kizuri, lakini neno iliyo juu ya kichwa chake ni baraka. Muone mtu aitwaye Daudi, sema Daudi yule. Ule Daudi alikuwa hana viato, ni mungere mchunga kondolo, lakini juu ya kichwa chake kuna neno la baraka. Ungelikuwa dada pale, unaambia Mungu nataka niolewe, anakuuliza kritere gani? Juu nyinyi dada mnakufa kwa kritere. Unaweza ambia Mungu awe mfalme, awe mwenye heshima zake, awe na sifa zake fulani. Ghafla tu unamaliza kufanya maombi, unaona unashangaa jamaa yuko anachunga mambuzi zake. Anakugeukia anakuambia, unajua dada yangu nakupenda sana na mimi najisikia tufanye maisha na wewe. Alafu unageukia anasema Jesus, siwezi kumuomba Mungu mkate alafu ananipa jiwe Bwana. Unarudia kwa Mungu unasema katika jina la Yesu Kristo sitaki ule. Na unaambia Mungu sikukulomba ule. Kumbi ule mwenye unakatala nje njo epave inachuya, lakini ndani motere ngaliki ya mpya. Nje njo anafanana hana kitu, lakini byote byoko na lomba biko ndani yake. Ile ile ufalme iko muyeye, ile ile sifa njema iko muyeye, ile ile utajiri iko ndani ya ule ule Daudi. Manake apparence haiyamaanisha kama sisi sio wabarikiwa. Nataka waambie jirani, kukosa yangu viato haiyamaanisha kama siko mbarikiwa. Ambia vile kuchuya yangu leo mukambi haiyamaanisha mie siko mbarikiwa. Kukosa yangu form C haiyamaanisha siko mbarikiwa. Kukosa fiancé wa kunipenda haiyamaanisha siko mbarikiwa. Baraka ni neno, na neno la kwanza ni Yesu. Yeye ndio neno. Kila mwenye iko na Yesu Kristo yeye ni mbarikiwa. Wabarikiwa washangilie sana. Mbona kuna mtu hapa? Mbona hakuna mtu hapa jamani? Wabarikiwa siwapige vigelegele kidogo. Niambilie jirani, usiniangalie nje, njoo ukonkli. Baraka ni neno. Baraka iko viato, baraka iko veste, baraka iko mafuta, baraka iko nyumba ya etage. Baraka ni neno iliyo juu ya kichwa changu. Sasa kama baraka ni neno, siku ya leo nataka nikiri neno juu ya kichwa ya mtu mmoja, ili kwamba mbingu ziandike tarehe ya leo, huyu mtu amepokea nini? Baraka. Maana baraka ni makofi ya kutosha.
Usisikie haya, hebu shangilia tu, uwe na amani. Pima. Nisikilize. Nilikwambia leo nataka kitu kenye nitafundisha kifanyiwe kazi leo leo. Na njo vile laana ni neno. Ndio maana watu wakienda barikiwa kanisani, ukisikia wanasema batabenire mariage ya fulani, habampatie magari, lakini wanasema, ukisikia wanakwambia ule mamake alimubarikiaka, hakumupake kina kile alisema. Na kuna mtu anaweza kwambia ule balimulainiaka, lakini kuna tembeza nini? Na laana kama iko juu ya kichwa chako, hata miaka ipite utaonaka tu resultat kama ulilainiwa. Laana inakuwaka na nguvu. Sikia, laana iko na nguvu pale kwenye unakosea mtu asiye na hatia, kisha ule mtu anakwazika, akikusemea neno itakukamata. Nyie wenye mnakamata tu kiwanja ya mtu naivamia na haikukuwa yako, mbingu zinasema huyu mtu ndio mwenye haki. Akisimama mkulia anasema neno, hautaiponyoka. Msiwahuzunishe watu. Mtu alikukopesha franga yake bonema, kumulipo naanza mkwepa. No seulement kumkwepa, unafikia kumwambia ufanye vyenye kweli. Mwambie jirani, usijilangulie laana kubei ya chini. Usijilangulie laana kubei ya nini? Mtu anahubiri, anafanya mkutano, wanamtoea mtwaro yake, unatosha amo 5000 soko na zisabi. Hey. Haiko kila mafuta njo wanaiba sadaka yayo. Mzee, kuna mzee umwe aliwahi nikula sadaka yangu 2007. Nikasema kama mimi niko mtumishi wa Mungu, wote majiwe mtumbu, kwa sababu nilikuwa na haki. Akabeba haki yangu. Siku moja alimuopera akamtosha majiwe mtumbu, akataka kufa. Ambia jirani, utakia sema walikuloga hapa, kumbe ulikula haki ya mtu. Maandiko yanasema haki ya mwenye haki itarudia mwenye haki. Na mimi nakupatia shauri, kyote kiotaiwaka iki ni haki yangu, usijitete haki. Juu bipande bishuke, unawasha tu moto kuichwa ya mtu mwalikula haki, moto tu itamuwaka. Eske amonake maisha ya bapasteri batoto yao wanakuwa bizarre sana. Si ni juu nyumba ya mtumishi ni nyumba inayoishi kwa sadaka. Watasoma juu ya sadaka, watavala juu ya sadaka, watakula juu ya sadaka, sababu sadaka ndio inazochunga familia zetu. Sasa nikizileta sadaka munjia zibaya mfamia yangu, na laani kizazi changu. Shemasi wanakwambia sabia franga ya majengo, unatosha amo mitwaro munane, unazifichika humo. Unakia umbiro ya pastor unasema zilikuwa tu hizi, anakwambia zote hizi, unasema ndio. Unaenda unanunua chakula kwako, kweli kwako wanakula na wanashiba, lakini laana ya unapanda pale na miaka ipite utaivuna. Somo yangu inasema kinywa cha Mtu wa Mungu ni zaidi ya kinywa cha mzazi. Ngoja nifasirie mtu wa Mungu sasa ni nani. Si nilikuwa ningali kumzazi. Mtu wa Mungu ni ule mwenye Mungu alijichagulia. Haiko kila mwenye na Biblia ndio mtumishi. Utumishi ni wito. Wale Mungu aliowaita aliwachagua na aliwajua kabla misingi ya hii dunia. Ilikuwa yawekwaka, Mungu akaiwaka bie atafikaka na kivale. Mungu akaanza panga ndapitaka wapi na wapi na wapi. Watu wa Mungu, Mungu anaanzaka sabia atuwazao na abayazaliwa. Sinjo pale kwenye ule Nadeja anasema tia trace tume eh? Depuis les seins de ma mère Alpha. Unasikia? Avamisi yaingia mtumbu ya mama. Uliwanda pita ku kanisa ngapi? Ndasalimiana mtu gani? Ndafarijiwana mtu gani? Nani atanivunjaka moyo? Nani atanisingiziaka? Nani mwatanipanguza machozi? Nani atakuwaka rafiki? Nani atanibarikiaka? Nani, nani, nani? Mungu alichuaka. Utumishi leo unaanza poteza picha kwa sababu bamingi banaona mukwamo kujiretrouver. Nyi mnazania kila mwanafaa kanisa mkami ndio mwaliitwa. Mwingine iko aswafe wa mamlaka, anapenda bushefu. Asa anaona muholi abamupe bushefu. Anasema Dieu m'a parlé que ici ce n'est pas ma place. Unapenda njo bushefu sana. Asa hapo uliona wanakuambia tulia, ukaona sawa vile njoo naenda fanya kitu kyako. Hangalisho na kufungula kanisa bila wito ni kujikokotea shida. Kanisa ni maprobleme. Mwenye anatuwezeshaka mwivi ya makanisa ni mwalituitaka. Sasa ukienda mbele ya Mungu unamwambia niwezeshe, atakuuliza nilikuitiaka wapi? Wito wa Mungu. Wito wa Mungu. Wito wa Mungu. Njoo wito ambao unatakiwa kuinsiste sana. Kuuliza Mungu, est-ce que réellement unaniita? Est-ce que vraiment Mungu unaniita mie nikufanyie kazi? Kama unaniita tunapatana nini? Mule mkazi, eske utakuwa nasikia ndasemaka? Neno ndakiriaka utepitishaka swata. Munafanya makontra. Sasa ndugu yangu, kuna watu wengine walikwala kwa watu ya Mungu, kumbi ni mtu mweko na agano na Mungu za nguvu sana. Njoo najikwala kumtu wa Mungu. Eske mnazania kila kenye tunatabiriaka njoo ke Mungu anatuambiaka? Leo mimi nakia kukusaidia hapana. Mimi naweza kwambia na kutabiria ndoa, kumbi Mungu haniambii. Lakini mwisho naiona. Kwa sababu gani sasa uliiona japo Mungu hakuisema? Uliona juu ya kontra yenye niko nayo na Mungu, alisema hata nipatishaka haya. Sasa nikikiri jambo, anarevoir agano yangu na yeye. Anasema mkontra yangu na Byenda nilisemaka ndasimama naye. Sasa sitaangusha medaye juu ya kitu sawa ndoa. Hata udada nishindikana, hata udada hajielewe, hata udada hajijue, juu tu ya kinywa ya mtu wangu. Nasema kama mtumishi wa Mungu, siku ya leo kuna historia mpya itaandikwa ulimwengu ya kiroho ya inaconcerne maisha yako. Na wewe kama uko hapa, jiandae kuipokea. Lazima uishi katika. Watu saba washangilie waipokee. Na hivi tunaifanyia sadaka uione kabisa. Hivi tunaisele uishi kabisa. Sema amina niendelee. Sema amina niendelee. Sema amina niendelee. Mtumishi wa Mungu, butu Utumishi ni kontra. Mungu hana besoin ya muimbaji wa sauti ya bien. Mimi nataka kutoshe ama bujinga. Mungu iko na besoin ya muimbaji mwe iko naye agano. Usizanie uimbaji ni sauti ya bien, hapana. Mtu anaweza kuwa na lusauti swa korbo meluko ama agano ya Mungu. Mtu anaweza kuwa na lusauti ya luko bien meluko ama nini? Merci Saint-Esprit. Na ukiangalia maandiko yanasema tutakapofika mbinguni, shangala, hakuna mwimbaji sawa Daudi mu Biblia. Waimbaji wa Miriam wako Biblia, lakini nyimbo ya tutaimbaka ni ya mtu wa kigugumizi, haiwaimba. Tutaimba wimbo wa Musa na wa mwana. Ehe. Maana yake huduma ni agano. Huduma haiko vya masifa, huduma ni contract. Sema Baba, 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 fanya agano na mie Mungu, fanya agano na mie. Kuko mtumishi mwenye ukipatia kitu, mbingu zinapasha kwambia hatutalala mdeni yako. Hivi tulifanya hii huyu mtu na shie tutakulipa. Pata neema ya kubariki mtu wa agano. Unapanaka na unabeniraka watumishi, na unabeniraka bana agano. Unapatia vyako wenye ona Mungu abaiwane. Siku kwa watu wenye biko leo na matitre mkanisa juu kanisa ni ya kabila yao. Kanisa ni ya bakwabo. Bote ni batoka Maniema, bote ni batoka Rutshuru, bote ni batoka Ngweshe, bote ni batoka Burega. Hakuna huduma pale, ni representativite ya mabilima, lakini kwenye roho iko hakuna ukabila. Hakuna ukabila. Kwenye Roho Mtakatifu anaishi. Agano ndio inafanyaka kazi. Roho, kamata watu wako siku ya leo hapa. Roho, bariki watu wako siku ya leo hapa. Roho, hudumia mkutano ya siku ya leo. Roho, panua vitu hapa. Sema napokea, napokea.
Pamola, pamola.
Pata neema ya kushiriki kanisa ya inaongozwa na mtu wa agano. Pata ile neema. Pata neema ya kurepase hata pantalo ya mtu wa agano. Pata ile neema. Pata neema ya kugusa mumukono ya mtu wa agano. Pata neema. Pata neema. Kuko saa mnaweza yala mkanisa mnazania mko mkanisa ya Mungu, kumbe mko mbutike. Basha bageuza marchandise. Umwanjo tomate, mwingine savo, mwingine sukari, mwingine. Na kanisa yenye iko wako agano ya mtu wa Mungu haiendeshewe kwa nguvu. Inaendeshewa na neema ya automatic. Uko nasikia tu vitu vinajibebaka bio peke. Hatuforce lakini vinajibeba. Hatuforce lakini kama tuko na agano hatutaforce. Tutakiri tu neema ikukamate. Na hatutaforce na watakupigia simu na utaona ile neema. Kenye kina ashiri ni agano ya Mungu kutu. Nataka nimfariji mtumishi mwenzangu mwenye kwa hapa. Hata kama watu wanakudharau, kumbuka kenye Mungu aliaganaka na wewe. Hata watu hawaone nafasi yako, kumbuka vya Mungu aliaganaka na wewe. Hata utahudumia watu habana zamiri, wanakudharau, wanakukanyaga, usilie sana. Waachie wale ni wajinga, hawajui wafanyalo. Wewe mtazamie Bwana, mwambie Bwana, kumbuka ulichoagana na mimi. Uliniita kabla sijazaliwa, uliniteua wewe Bwana. Sasa pamoja na haya yote ninyanyue. Na Mungu hata acha mtu wake ajaribiwe kiasi cha kupita imani yako. Gusa aliye karibu yako, mwambie jipe moyo. Aliyetuita ni mwaminifu, hatakosa kutushughulikia, hata tuachilia, atakuwa na sisi katika kila jambo.
Mtu wa Mungu. Mtu presence ya mtu wa Mungu inaweza ponya mwingine mzima kama uwi wake. Sodoma na Gomora kama ililungulaka, haiko juu wa malaika waliiwashaka, ililungulaka juu Loti alitika kutoka. Angelisema sitatoka, aingelilungulaka. Nilitaka kwambia presence yako mfamie wewe sawa Mungu njo ulinzi na protection ya familia. Ndio maana kuko fasi siku utatoka pale batakukumbukaka, siku tabaacha batakukumbukaka, siku tabakimbia batakukumbukaka. Wanawaza leo wasijue maana yako, wanawaza leo wasijue umuhimu wako, lakini njia yako ninaiona na hautaishia hapa wewe. Bwana atakupewa zaidi ya pale. Kuna siku watakumbuka, watasema ndani ya kwaya yetu tulikuwaka na mtu wa Mungu, ndani ya chumba ya maombi tulikuwaka na mtu wa Mungu, ndani ya baraza tulikuwaka na mtu wa Mungu, ndani ya kanisa tulikuwa. Ipo rakrakeke, ipo siku landa sore sikat, ipo siku watajua kama mtu wa Mungu alikuwa miongoni mwetu. Ipo lela itufeka idalansi zelekedepo. Yesu njo mwimbaji makasema, na tusisumbukie chakula wala nyumba.
Maana
mtu akitaka kuonea juu ya chakula muhuduma achia. Mtu akitaka kupiga vita juu ya poste achia. Mtu akitaka kukosesha amani juu ya mikrofoni achia. Mtu akitaka kukosesha amani muhuduma achia. Na tusisumbukie chakula wala nyumba. Furaha yetu itabakia ikiwa, oh my God, Mungu asinyamaze juu ya wewe pale. Niko nasema na wewe, nasema kama mtumishi wa Mungu. Mungu asinyamaze kimya juu yako. Tena nasema Mungu asinyamaze. Sikia nikwambie, unaweza piga mtu vita, unaweza kritikia mtu, ni jua uyue kontra yake na Mungu.
Penda sako.
Msizanie kila mwenyeko na ubiri nje kwa tafuta pesa. Hapana, hapana. Kuna wengine tunahubiri sio kwa sababu tunatafuta pesa, ni kwa sababu wito ndio inatutafuta, wito inatusumbua, wito inatuambia kama mhubiri mko na dossier kwa Mungu. Kwa nini Mungu akiwapa watu mnawakritike? Kwa nini Mungu akiinua watu mnawasema vibaya? Kwa nini Mungu akiinua watu mnawalumiza? Pourquoi nageukaka toujours wa kulumiza mwingine? Eske tukikuachia vya huduma utaviweza? Ule akiacha ubiri utahubiriaka sawa yeye. Akiacha kutabiri utatabiria sawa yeye. Akiacha kufunga utafunga sawa yeye. Tusivunjane mioyo, tusivunjane. Sikiliza hii neno. Mungu akikumbuka taifa, Mungu akisikilia watu huruma, Mungu akitaka saidia public, anaileteaka mtu wake. Mukimukamata kawaida binabaona, mukimuneglige binabaona. Me Mungu akita changer vie yako, ataruhusu mtumishi akuye mu maisha yako. Hey. Kama utamkamata farsere vyako vile, kama utasema kwa na kuiba vyako vile, lakini Mungu akitaka ashire mwe, ataruhusu mafuta ingine ukutanane nayo, upambane na neema ingine. Hivi tu tumepambana na wewe, umepambana na upako ingine ingine, umepambana na mafuta ingine ingine, umepambana na kibali kingine kingine. Hakuna mapepo itakufunga, hakuna wachawi watakuonea. Kama walikuonea juu uko wewe peke, leo kuna mafuta mabichi hapa na itatengeneza maisha yako. Ambia Mungu wa Byenda onekana kwa maisha yangu. Mungu wa hii madhabahu onekana kwa maisha yangu. Mungu wa siku ya leo usinipite na usiniache.
Mungu siatembelee watu ambao wanatusamini hapa. Mungu, kama watu wanaitika niko mtumishi wako, si wakuone basi hapa. Wale ambao wanasamini kama kuna mafuta na kuna neema tunayoibeba. Hey Yesu. Mtu wa Mungu akikuya, Kiswahili kingine ni Mungu anawakumbuka. Haleluya.
Haleluya.
Nilikwambia Mungu akikusamini, akikuheshimu, akikupenda, analeta.
Akikupenda, sukuma.
Sasa kwa nini Mungu akiwaletea watu mnashindwa ba protéger? Jua nini nyie tu ndio mnadetruire batumishi? Hata unajua maerere yake, hawezi muombea. Hawezi geuka gardien ya kusauver ile honneur ya ule mtu. Hai kama kuko mtu mwe tukipoteza tuwezi pata wasaa yeye tena. Jia nini nyinyi mnapenda bajuere tu wako wanapotea? Jia nini? Hai kama kuko prédicateur akipotea leo, shie njoo équipe yetu inaomba. Kuko pasteur tukipoteza leo, shie njoo tunapoteza. Usifurahie anguko ya mtu wa Mungu. Juu shie njoo tuna perdre, shie njoo tuna perdre. Shie. Nasikia Mungu wangu ameniambia kwa sikio, Byenda, leo nitatembea hapa na wataniona. Nimesikia sikio yangu. Fanya kwa mikono yako hivi, fanya kwa mikono yako hivi. Jehova, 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 Jehova. Kuna kitu cha kiroho kinataka tembea. Kuna kitu cha kiroho kinataka tembea. Simu atabana mwenzake. Watu wanataka anguka kiolela, watu wanataka ruka kiolela. Kuna connection zinataka pita. Kuna mishale ya kiroho, kuna singa zinataka ripuka. Sijue nani atakamata wengine. Fungula mikono, fungula mikono, moja moja. Njoo ile inaanza, njoo zile zinaanza. Malaika wangu watembee hapa. Wingu ya kiroho mimi nakuwaka nayo. Ioneshe flash hapa. Flash ya Mungu wangu inataonekana hapa. Nasema flash ya Mungu wangu inataonekana hapa. Moja, moja, mbili, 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 mbili. Utasikia unaanza tetemeka miguu. Mwingine ataanza nena kwa lugha. Mwingine kichwa kitaanza washa. Mwingine kizunguzungu kitamkamata. Jesus, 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 Jesus. Ale malaika tembea, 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 tembea. Njoo ule, njoo ule, kamata, kamata. Malaika twala. Bakujaze, bakujaze, bakujaze. Usiangalie jirani. Kuna karama zinataka pokelewa hapa. Wewe kamata ule. Malaika wangu afanye flash kwa mwi kanisa. Mungu, depuis mimi nafika na kifali, au yafanya flash ya onction yangu, au yafanya flash ya onction yangu, au ya flash hata watu. Kwa hii dakika chache, kwa hii dakika chache, kwa hii dakika chache, kwa hii dakika chache. Weka mikono, panua, panua mikono, panua mikono. Unataka tumwambie niko hapa, niko hapa. Njoo tu kitu kinataka sema niko hapa. Mbili, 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 mbili. Ona jinsi watu wanataka funguliwa. Ona jinsi watu wanataka saidiwa. Simu atabala mwenzake. Uwepo natashuka hapo. Mbili, tatu. Sema niko hapa.
Niko hapa.
Ya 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 ya. Ale reçois, reçois, reçois.
Hehehe. Moto moto.
Reçois, reçois. Reçois, reçois. Njoo ile kule na kamata.
Emane kulibota.
Saka kare proletat. Noto sise foka.
Bisikalo Atotane
Mungu uliniahidiaka. Niko wako Baba. Sina mashaka na huduma yangu. Ni wewe uliyeniita. Hata wanadamu wakiniacha utanishika mkono. Hata watu wakinikataa utaniitika. Hata watu wakinikimbia utanikaribisha. Wakinifunga macho mbinguni ndakuona. Wakinikimbiza wao utanikaribisha. Wakinikubali wanakukubali wewe. Wakiniitika wanakuitika wewe. Wakinipenda wanakupenda wewe. Kinywa cha mtu wa Mungu ni zaidi ya kinywa cha nani? Cha mzazi. Hebu shangilia Bwana kwa makofi. Niko na nani hapa? Kuna mtu niko naye hapa? Nauliza vizuri, kuna mtu niko naye hapa? Mungu asinyamaze kimya kwa ajili yako. Atende zaidi ya kawaida. Mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu.
wa Mungu.
Wa Mungu.
Wa Mungu. Mundu wa Mungu.
Mkitabu sijui wa Korinto pale, wakina Paulo walipoingia mji moja hivi, watu wakasema wale watu wa Mungu wanaopindua ulimwengu wamefika kwetu.
Matendo ya Mitume
Wanaopindua nini?
Dunia.
Si tunapindula kabisa. Si tunapindula dossier, tunapindula reki, tunaanilaka liste walikuwa walishapanga, si tunabishanjaka. Mulimwengu wa kiroho tunachezeshaka mambo. Napindula dossier yako. Ilikuwa chini na ipindula na igeuza na itia yulu. Katika jina la Yesu Kristo. Watu saba waseme napokea, napokea, napokea. Pokea. Ile ugonjwa yenye kwa mtumbi yako naipindua, naipindua, naipindua katika jina la Yesu Kristo. Napindua katika jina la Yesu Kristo. Ile kaburi walikuchimbia naipindula. Hautaingia mule. Baba, lilia tu Mungu, mwambie niite. Atofe huduma kama Mungu akukuita. Ambia njoo Mungu niite. Batakupiga vita meko utaenda tu utaotaka. Na batayuatu wa Mungu ule. Mungu wake tu anaonekana kama alimuitaka. Tumeona vita wazee. Tumeona mashambulizi sisi. Tumeona vya kutuvunja moyo muhuduma. Mpaka sometimes tunaambia Mungu, hawezi hata tuinulia watu wanaweza tupanguza sasa machozi. Kwa nini kila siku vitu vya kutuumiza? Ndio maana ukiingia kwa maisha ya mtu, jirenseigner kwanza iko na vilonda ngapi juu silete kingine. Tumeona vitu. Lakini jua nini tunaweza tiana msituation mpaka mwenzako achukie huduma juu yako. Mtu akwambie mimi naacha korale juu yako, pourquoi ça? Si Mungu akusaidie ukue baraka kwa wengine. Juu ya nini mtu anaweza acha omba juu yako? Juu ya nini mtu ahame baraza juu yako vraiment? Juu ya nini mtu juu ya nini? Juu ya nini mtu aache vya Mungu juu yako? Kuna time tunapitia mpaka unakosa nani anielewe. Unajua tuko kwenye huduma ya nguvu. Kila mara mimi huwa na tafakari. Nimeona baadhi ya watu wengi wanasema Mungu nataka niwe kama Byenda. Lakini Byenda mwenyewe hajawahi jiamvie. Sijawahi jitamani mimi mwenyewe juu ya mapito ambao watu wananipitisha ndani. Kwa nini mtusingizie tu mabongo za uzito uzito? Nikishindwa unafurahi. Ukisikia Byenda ubiri yake tena ona resire. Nikiviacha utakamata nafasi yangu. Eske nikiacha utahubiria samie kweli? Utasema samie? Esi kuna kama Mungu aliumba kila mtu na apprenti yake. Mungu aliumba kila mtu na originalite yake. Uko weye na mie niko mie. Hakuna siku ndakuja kuwa kama wewe, na hakuna siku wewe utakuja kuwa kama mimi. Na hata nihubiri namna gani, ndaokoaka tu nafsi ze Mungu aliniandikiaka ndaokoa. Na hata nifukuze wewe utaokoaka tu ze mbingu lisemaka utaokoa. Kwa tufanye kazi kwa kusikiliza, ambia jirani tusivunjane moyo, tusikorogane njiani. Merci Saint-Esprit. Joseph sa analaga bandugu yake, anabambia mubebe chakula murudie kunyumba. Akatia kopo mukoli moya, akabambia mwende safari njema, lakini musigombane njiani. Alijua aka kitu kemi natia mkanaweza tuma hawa watu. Aka kaneema tu nilipatia mzee Mathayo kanaweza tuma hawa watu. Aka kaneema ke nilipatia mtu fulani kanaweza. Sasa neema isitume tunagombana. Mwimbaji mmoja aliimba zamani akasema, tusiuane tuko wa ndugu, tutoshe maske tutajuana. Unaona kuvala maske na tumeona zania ule haumuyue, kumbe ambia jirani vala maske, tosha maske, utakutana tunayuana. Ambie vula maske, utakutana niko ndugu yako, vula. Vula maske tunayuana. Vula nini? Hii neno ya sikia leo nataka ifanye kazi leo. Mtumishi Sana ita mtu wake. Kuna kwaka vya mingi vinatuvunja moyo. Me ile wito tu ndio inene na tusogeze na kwambia hautaishia hapa. Hautaishia wito. Nilikuwaka nafaa mariage leo niko msale. Bien avie natoka. Unazania ya iko wito inaweza nifanyisha vya vile. Niache bibi na mimi namaliza muoa. Si wito iko buzito. Kisha sasa tena tunarudia naye, Mungu ananiambia ningie mpriere ya 100 jours. Ndio maana bwana, ukikuwa unapata façon, ukipataka ka occasion ka kutia mtu wa Mungu moyo, tia. Ukipata hata occasion ya kumwambia courage, ambie yeye mwenyewe. Juu tunakosa hata mtu akutuambia jipe moyo, tunamkosa. Simio niko na ubiri. Sikesho vendredi. Sikwambia kama a partir ya kesho mimi naanza lala wapi? Si mchumba wa maombi. Hivi mimi naanza lala kukuombea. Mimi naulizaliwa wapi wewe? Eske tuantoka na wewe fasi moja. Kesho mimi nahamia mimi pale. Ndalala pale mbavu zangu pale chini. Paka kisi ndatoka hapa kwa kanisa. Na njoo nikwambia Mungu mimi na conclure mna kivali. Mimi naanza pana rapport. Fulani alinibarikiaka na wewe mubariki. Fulani alinichambaka mshughulikie. Fulani alinitoleaka na wewe mtolee. Fulani alinikritikaka fyonza haya. Fulani alinioneaka mtoshea elicho. Raporo mimi nazianza vendredi. Na nilikwambia mimi nguvu ya huduma yangu siseme na mtu. Na msemeaka mtu akikuonea wende tu omba Mungu. Mtu anakula haki yako siseme mingita tu baba manu. Kinywa ni zaidi ya kinywa cha. Twende Biblia. Mtu mmoja anaitwa Yakobo, ni tafsiri pale sasa. Yakobo anaoa mabibi mbili. Niko na nani? Unifuate, unifuate. Anaoa mabibi ya bawili. Anazala mtoto wake wa kwanza jina yake Ruben. Sema Ruben. Bakiuliza Jacob, fils aîné wako ni nani? Anasema Ruben. Yakobo akazala watoto 13. Mulikuwa fie umoja. Anaitwa Dina. Sasa zamani walikuwa basabi yake banamuke. Ndio maana bakasabia tu 12 tribu de Juda. Lakini kulikuwa Dina. Akaka dada ko peke mufami kalijisikia fier sana. Mungu akwenda kudifférencier, kuna kwa tofauti na wengine. Yakobo kadri anaendelea kukomaza batoto yake, kila mtoto alikuwa na zake tabia, sababu tumbu ni halala. Tumbu ni halala. Tumbu ni nini? Inaletaka hiki na kile. Yakobo mtumbu yake mnatoka watoto ya makali, mnatoka wajanja, lakini pia mnatoka watu biko na grace. Bakina Joseph. Na hii tumbu ya Yakobo niko naipichia maisha yako. Mabaya ya iko muweye isikuwe na kusawisha kama pia uko na maforce zako. Malgré faiblesse ziko, lakini pia force nazo. Na usikuwake tu mtu wa kuona madhaifu ya mtu. Angalia pia na nguvu zake ziko wapi. Anaweza kuwa na madhaifu ya kusema sana, lakini pia ni mtu wa roho mzuri. Usikale kuona tu mabaya ya mwingine ukashindwa hata kuona kamema. Haleluya. Yakobo anakomalisha watoto yake. Tunakutana badani pale, tunakutana ba Isakari pale, tunakutana ba Neftali pale, tunakutana ba Joseph pale, tunakutana ba Benjamin pale.
Mwile tumbu ya Yakobo, acha nikamate tu mtu mmoja tumdadavue, anaitwa Ribe. Ribe ni fils aîné, me akaingia erreur moja. Sikia, nianze na buzuri ya Rubeni kwanza. Mbele nikwambie bubaya ya Rubeni, acha nikwambie buzuri yake. Rubeni njo mtu mwaliletaka dawa yenye Rachel alikulaka juu azale Joseph. Ruben njo aliletaka vyenye Rachel alikulaka akazala Joseph. Pour dire que Ruben angelikuwaka, Joseph angezaliwa. Kuna watu unasema ni wabaya kwa maisha yako, lakini presence yao kuwe iko na vitu vinaongezaka. Habangelikuwaka kama huko gisi. Isitoshe, Ruben alikuwa fils mwenye baloko yake banakia nyuma yake. Kwa vyovyote vile alikuwa anaweza bashauria, alikuwa anaweza batumikia. Juu mtu akizaliwa mkubwa, kuko ule umakazi we mkubwa anafanyaka, anaweza bafulia nguo, anaweza koropa, anaweza piga juu yao. Ni mema ya Ruben. Maandiko nasema siku walikamata Joseph kutaka muua, Ruben njo alisemaka musiue Joseph. Mpaka wenzake wakasema tumtoshe kwa tulimweka juu Ruben akimkutana pale hatutamtendea mabaya. Ruben akakutana shimu ya waliweka kama Joseph haiko tena kabisa. Mulitia Joseph wapi? Ruben aliendaka pana taarifa kwa Yakobo kama Joseph anakufa. Alipana a contre-cœur, alipana info yehana ako certitude, alipana kajutu ya ekipe, lakini yeye hakukuwa kadako. Ni Ruben. Ruben njo alimobilizaka bandugu yake kumwambia tunyanguke tuende Misri kuleta chakula. Ruben njo alirudia kuambia baba yake Yakobo, nipatie Benjamin niende nimbebe Misri juu Joseph kuko papa mwanamlomba. Akamwambia kama mtoto wangu anaishia kuli, akamwambia wangu Benjamin akikufia Misri uwa watoto yangu wa. To Ruben ni mtu mweko tayari kujisakrifie juu ya wengine. Ile mazuri yote ya Ruben akafanya kosa hii. Siku moja akatamani bibi ya baba yake, akalala naye kukitanda cha baba yake. Baba akakuya jua kama Ruben fisi wangu analala na bibi yangu. Mzee akaweka ile neno, kumbi hayasamee. Siku Yakobo anataka kufa, angalia profondeur. Yakobo ni mkaranefu ya mwanzo. Verse ya mwisho ya mwanzo ni chapitre 50. Ndio chapitre ya mwisho. Musa na anainuka mu Deutéronome 33. Chapitre ya mwisho ni 34. Manake kuko vyenye Yakobo alionaga kama sivifanye mu chapitre 49, nikifika mu 50 chapitre naisha. Musa nako na kuko vya kasi fanye mu chapitre 33, nikifika mu 34 chapitre Mungu akuokoe na chapitre ya maisha yako yaisha. Mungu alete mema na chapitre. Sema Baba nisaidie na chapitre ya maisha yangu hayapite. Kabla jeunesse yako hayapita, Mungu afanye quelque chose. Kabla mzee yako hayapita, Mungu afanye quelque chose. Kama âge yako ya fiançailles hayapita, Mungu afanye quelque chose. Nani mwenye anapokea vitu vya niko nakiri hapa? Sikiliza alichokiongea. Yakobo anainuka na mkaranefu anasema watoto wa Yakobo mkusanyike hapa. Bana kusanyika. Ruben anakuwa pale comme fils. Bapeti wanafuata nyuma. Sikiliza maneno ya mzee anaanza tosha. Na wakusanya hapa ili msikie nitakachowabariki. Kile kenye nitakiri na kitawapata.
Sababu mie njo mzazi wewe. Akaanza na Ribe. Ribe, wewe njo nguvu zangu. A partir ya wewe njo nilijuaka kama mimi nakuona buzazi. Singelikuzala wewe, singelipataka hapa wengine. Kiswahili kingine, wewe njo kifungua mimba wangu. Unazidia badogo yako wote bukubwa na uko na nguvu zako za kipekee, lakini juu ulivukaka mipaka ukachafula kitanda kyangu. Ribe akainamisha kichwa akasema, kumbi vyangaliki anaweka hii dossier mro. Akasema sababu ya ile Ribe usiku wake mkubwa, bukubwa yako habutaonekanaka. Fish akapoteza medali. Akauliza mzee, mie njo fils aîné, unanitakia nini kwa maloko yangu? Akasema baba mzazi amesema. A partir ya pale kila kitu cha Rubeni kiliharibika. Akitaka lima hakuna kinachoendelea, akifanya biashara hakuna kinachoendelea, yeye akizaa watoto wake hakuna maendeleo. Rubeni anajitafuta, kila anayemwona na mzarau. Akigonga mlango hatafunguliwa, akijirenseigner pourquoi moi, anakia kutana wazazi walisema neno. Kitabu kia Mwanzo kikapita, Kutoka ikaingia, Kutoka ikatosha wengine, meribe akikumtosha Ribe akabakia ule ule. Kukaingia kitabu cha Hesabu kikahesabia wengine, Ribe akikumhesabia Ribe akabakia ule ule. Kikaingia kitabu cha Walawi wakahudumia wengine, Ribe anabakia ule ule. Kinakuya kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hii ndio livre ya mwisho yenye itaongea kifo kya Musa. Muile renye ya Moise anaangalia mumwanzo, nilinyamazia probleme ya Ribe. Mukutoka Musa sikusemaka kitu, Muwalawi sikusemaka kitu, Muhesabu sikusemaka kitu. Kuna bakia chapitre moya kisha nikufe. Hii chapitre moya yenye nabakia, kama Ribe aokolewe hapa atakufa milele yote. Na wewe ulisoma masomo haikuleta kitu, ukafanya fiançailles haikuleta kitu, ukakia mkambi dossier hailete kitu, saison inataisha unatazeekea humo. Hii mkutano moya inabakia, nataka kiri neno na ipasule njia kwenye hakuna njia. Jacob akasimama mu 49e verset avant chapitre ya mwisho. Moise na akasimama mu 39e chapitre avant chapitre ya mwisho. Akasema naye jinsi Yakobo alisema. Yakobo alisemaka kusanyikeni hapa watoto wa Yakobo. Musa akasema kusanyikeni hapa musikie sauti ya mtu. Yali mambiaka mkusanyike musikie sauti ya mzazi. Me Musa akasema mkuye musikie sauti. Kinywa cha mtu wa Mungu ni zaidi ya kinywa. Hakuna mwanasikia hii message hapa leo. Moise anaanza naye alinye watoto ya Yakobo, nao wanajipanga 12. Akasema ifona mimi nianze na fils aîné. Akasema Ribe, sogea hapa. Ribe anasogea pale. Watu wanaanza sema njoo vile tena baba yake alimuitaka, kumbe anaenda mlainia. Musa akasema nasimama kama mtu wa Mungu. Ribe na aishi tena. Makofi yako kwa kidogo, makofi yako kwa kidogo, makofi yako kwa kidogo. Rubeni na aishi tena. Sema Ribe Aishi tena.
Aishi tena.
Na aishi tena.
Na aishi tena.
Na aishi tena.
Aishi tena.
Na aishi tena.
Aishi tena.
Shangilia mara saba. Ribe, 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 ribe. Uishi tena. Manake Moize alisimama akasema malgré tout wenjo fils aîné. Pourquoi vyako haviendekake? Pourquoi mambo yako yaendekake? Akamwambia mzee, baba mzazi alilainiaka, akaambia Rubeni, kinywa cha mtu wa Mungu ni zaidi ya kinywa. Na mie leo nasimama kama mtu wa Mungu, naenda vuta kila laana. Nani ana recevoir? Navuta kila laana, navuta kila laana, navuta kila laana. Kuna mambo yako haiendeki juu ya laana za watu. Kuna mambo yako haiendeki juu ya maneno ya watu. Sijui ni laana ya wapi, sijui ni kifungo cha wapi, sijui ni mikosi ya wapi. Leo nakia sema uishi tena. Nasema uishi tena. Nasema uishi. Sema ndaishi tena.
Tena.
Funga milango tufanye maombi kidogo. Funga milango. Sema ndaishi tena.